Mwaipaya OG kwa mara nyingine tena nazungumzia kwamba katika mashindano ya kimataifa kama watu walikosa goli mechi na MC Alger hapa hapa uwanja wa nyumbani hapa, walikosa, yani walitafuta goli mpaka Mbagala wakashindwa, na uhakika kwa malengo yao waliojiwekea malengo, yani malengo ya kwenda makundi, hata makundi onda wasifike, kwa sababu huwezi kuwa na malengo ya kufika makundi wakati umesema umesajili timu nzuri. Lazima uwe na malengo makubwa, baada yake wachezaji ndio walisha yale malengo. Lakini kwa malengo waliojiwekea nani, waliojiwekea Yanga, hata kwenye makundi hayatoboi. Mimi ndio Mwaipaya OG nasema kila siku kwamba ili timu hiyo ya mpira lazima kuwe na malengo makubwa vile vile. Hilo swala hilo. Na vile vile klabu ya Yanga ndio klabu ambayo inadumisha timu ya taifa isiwe nzuri. Watu watajiuliza kwa nini Mwaipaya katoka hadharani anazungumza hivyo. Na hii hapa hii kauli yangu hii nataka itembee mpaka ifike kwa viongozi wa klabu ya Yanga. Na ushahidi kwamba viongozi wa klabu ya Yanga ni watu ambao hawataki mema wachezaji wao kwenda kucheza katika vilabu vya nje. Mfano mdogo, kuna mwaka mmoja Jerry Tegete alitaka kusajiliwa na timu moja ya Sweden, ilitakiwa awekewe, yani ATC apelekewe, dirisha lilikuwa linafungwa saa 6 usiku, lakini viongozi wa klabu ya Yanga waliona Jerry Tegete aje kucheza mechi ya dabi kuliko kumtafutia maisha mchezaji yule. Mpaka leo kari yake ya uchezaji iliondoka. Klabu ya Yanga haina kawaida kuuza wachezaji, na ndio wanayedunisha kabisa kwamba timu tusio na wachezaji wa kimataifa. Mwangalie Mbwana Samatta katoka wapi? Mbwana Samatta katoka Mbagala Market. Baada kutoka Mbagala Market kaenda katika klabu ya Simba. Baada ya kwenda katika klabu ya Simba, ametoka pale klabu ya Simba kupitia uongozi wa Ismail Aden Rage, wakamuuza Mbwana Samatta kwenda TP Mazembe kwa milioni 150 kipindi kile. Klabu ya TP Mazembe walimchukua Mbwana Samatta. Angalia Mbwana Samatta kailetea faida, kailetea faida nchi, kailetea faida klabu ya Simba, kailetea faida taifa. Na juzi juzi Mbwana Samatta bado anaendelea kudunda, kasajiliwa katika timu moja ya Ufaransa. Tutamuona Mbwana Samatta katika ligi 1 huko Ufaransa akicheza na kina nani hawa PSG hao ambayo wameshiriki katika vilabu bora nani barani nani duniani huko FIFA, ambaye bingwa wake alikuwa ni Chelsea. Kwa hiyo hawa ndio Yanga. Watu ukitaka kuifahamu klabu ya Yanga mtafute Mwaipaya OG na ifahamu klabu ya Yanga in deep, in and out, kwamba ni watu ambao ni watu wa siasa, hawataki maendeleo. Kwa nini mnashinda kumwachia Clement Mzize? Ukiwauliza watu wanasema kama sisi tumetoa mishipa, kwa nini Mzize sio mchezaji wetu? Lakini tunachoangalia nini? Faida ya baadaye katika klabu ya Simba, nani klabu ya nini? Timu ya taifa. Tumeangalia hapa udogo, tuangalia timu hii hapa hii. Kina wako kina Yusuf Kagoma pale. Si kwa upande wa Simba, mchezaji wa aina yote akitaka kuchukuliwa na timu ya nje, sisi tunauza tu. Ofa yote ikitokea, hata saizi anatokea. Asante sana.